Uko fiti?
Na niko fiti kabisa manze.
Ah, nashukuru.
Nashukuru tena zaidi. Thank you for the platform.
Hii si unajua hii kama unajua tukiangalia wale watu wamefanya hii platform maintain ni watu kama nyinyi. Watu wanakuja hapa hivi tunapiga show, napiga hype session juu yako hapo.
Juu ya kuipenda, juu ya passion manze.
Yeah.
Ka kuna kitu napenda ni hii platform. Hii platform imejenga who and who kwa media industry and away from media industry.
Yeah, true.
From hii platform tuko na wase wanafanya kwa places kama Kofisi Africa. From hii place tuko na wase wako kwa kampuni kubwa kubwa wana deal na PR, wameweza kujengewa hapa hivi.
Yeah.
So every other time nafika kwa hii place nasikiaga it's either niko kaa home ama niko kaa church. Una feel tu peaceful eh.
Ushakuwa tu hivi. Ah, nashukuru pale. Kwa wale watu labda siku hii ndo siku yao ya kwanza, kijana amezoea tu kusikia mapangale, anashindwa, ai, mzee mwenye suti anafanana na background, ni ile tu ako na macho nne.
TTT.
Anaitwa nani kwa ile kamera?
Kabisa, mimi naitwa Ojwang' mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Luteni Kanali. Pale hivyo katika mtaa bado wanaweka signature and stamp ya kwamba Ojwang' mtoto wa Mariam ni Mkenya Kenya naye, lakini Ukenya wake usiukenye kenye kenye bro.
Usingesema tu ni Okenye na tuko sawa.
Ah, pia Okenye ni Mkenya Kenya naye.
Aingia tu hapo.
Eh, hapo hapo, yeye kuwa hapo hivyo. For the people who love their country, I'm very passionate about my country.
Hey, Yeah.
I'm very passionate about the youth of Kenya because we are a resilient people. Sisi ni watu tunapitia vitu mingi sana but we still survive and be strong enough tunaoffer usaidizi kwa countries zingine. Mataifa kaa Bangladesh hawangepata hiyo zeal ya kuingia huko hivyo wasukume kama sio chenye walisoma kutoka kwa Wakenya.
Kama si Kenya waliona. Yeah.
Hao Watanzania wanatuita sisi watoto watundu, lakini sisi ndio tunaingia huko kusave Lissu. Juu hata yeye ako kwa tundu hawezi jitoa. So tuko a resilient country na napenda hiyo kitu. That's why maybe tuko na show kama Mr. and Miss Roysambu. Tujibambe, tuache tu kujulikanaga juu ya mabaya. Manzi Roysambu kumejaa talanta. Juu hata hizo zenye mnaongeleaga za madem bado ni talanta.
So, wait, wait, unasema talanta. Je, hata hizo kukaa watu tisa kujipanga si inahitaji mahesabu.
Ehe. Imagine, watu tisa in a African society tumezoea ni kimzee kimejaza mamali ndo aweze kukuwa na nyumba pale hivyo na bibi, nyumba pale hivyo na bibi, but tunapata in Roysambu vijana at that particular age unasikia kijana unampigia huko, mimi niko Zima, kumbe ako Zima nyumba yake fulani.
Yeah.
Anatoka hapo hivyo, uko wapi? Niko Muthaiga. Kule Muthaiga bado ni Roysambu. Vijana wamejipanga to a point.
Yeah.
It's an international community, not because of USIU Africa, it's because hadi Nigerians wakitoka kwao, the first place they relate to in Kenya as a home inakuwaga Roysambu. Si ati juu kuna juju ama voodoo.
So Roysambu, so Roysambu kuna hizo.
Hakuna hizo, kuna tu vitu nzuri nzuri.
Oh.
We si uangalie nini ufanya Roysambu ijulikane. The best universities are in Roysambu. USIU iko Roysambu. The best university in Kenya, Kenyatta University, is in Roysambu bado.
Yeah.
Tuko na Park University huku bado. We have a lot.
Yeah.
Ikikam ni mambo hadi na entertainment and media. Most of the medias in Nairobi ziko hapa.
Yeah.
Most of the clubs za entertainment and entertainment joints ziko Roysambu, from Alpha Kir, hizo zote. Roysambu ndio official sherehe sub-county in Nairobi.
So is that how now?
The royal suburbs.
No, it's now how that is relating to whatever you're doing, which is Mr. and Miss Roysambu, which is what I want us to talk about. What is it about? What are the expectations, and what is the dream behind Mr. and Miss Roysambu?
Kabisa. For the very first time ndo tunajipata tunafanya media tours because of our own events.
Yeah.
Tumezoea kwenda za wenyewe. Mimi ni host mnoma sana hadi wewe unajua, award winning, but zote huwa na host zinakuwaga za wenyewe.
Ah, kale,
Now through our CBO, community based organization, WeTV, sauti na kioo kwa jamii, tukasema it's time tukubali kuzeeka so that the crop yenye inapanda, yenye wanatuuliza Ojwang mko wapi, tuweze kuwasongea. I stop being an MC, I become a full host mahali I can accommodate Other MCs. Tuna work na ma MC wengine, unapata tuko na watu kama Blue Smile, tuko na watu kama MC Oguyo, tuko na watu kama MC Lioness. All these people are communities mahali na tunataka tukuwe inspired wafanye hizi vitu kwao. Mtu kama Oguyo anatoka Busia, akikuja hapa hivi Roysambu alearn vitu vile zinafanya, anapeleka kwao. Mtu kama Blue Smile anatoka Pwani, akikuja hapa aone jiji wafanya hivi, ala la, akiingia Pwani afanya mambo yake pale hivyo kwa nyanya yake vile wanamuita bibi.
So, wait, wait, wait. MC Coast, kuuliza tu my naive mind. Coast kuna MC?
Coast kuna MC, ndo mtu kama Blue Smile ana learn, anaendeleza hiyo.
Fanya kikosti cause we ni actor. Assume we ni MC wa Coast.
Ni assume sasa mimi Msee wa Coast.
Ni assume. Assume.
Ah, kabisa, unajua napendaga sana mitindo ya kipwani.
Ah, yeah.
Yule madam hiyo nifunza sana.
Ule ua.
Watu wa Pwani, watu wa Malindi, watu wa Mombasa, Kilifi, Lamu, kwa mpigo tena zaidi, mwendelea kukitazama kipindi cha Top in Africa Live, kipindi ambacho natoka kwa mpigo tena zaidi na Small Cave, Cave nyeusi lakini sio tititi, Cave la pesa.
Ua sasa.
Cave huyu hapa hivi na tutakaribisha rasmi kwa mpigo tena zaidi.
Ah, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Tusiendelee?
We, Is Blue Smile
Kabisa. Kama venye tulikuwa tumesema, we are a resilient people. Hakuna kitu hatuwezi do. Sisi ndo Maina, sisi ndo Ojwang'.
Wote wako hapo combined. So the dream behind Mr. and Miss, how did it come about? What was the thought process? Was it a challenge that you felt is something that is missing, or was it ile tu kitu yenye niko like hata nijichallenge na kitu napenda?
Manzi, it's a need. Utapata mimi nilizaliwa ghetto, Majengo ya Nyeri, mahali Meja ametoka, nimetoka hapo hivyo. Na nilikam kulearn kitu moja: if you want to change your hood, you must get out of that hood kwanza so that you can learn more. Wakikuyu husema mundu utaumagaraga augaga no nyina oĩ kuruga. So I had to leave so that I can learn. I have learned. And the goal of this is nika window, nika kuangalia, can we handle a national event? 23rd December tuko na Mr. and Miss Resilience Kenya, awarding champions who have been resilient at the community level. Kuna watu wengi sana beauty yao iko na purpose. Huyu mtu unampata anasaidiaga watu Murang'a kutoa jiggers, anasaidiaga watu Turkana kulishwa, anasaidiaga watu Pwani wakati wa mafuriko, anasaidiaga watu kule Northern Kingdom, Isiolo, Mandera wakati kuna vita na insecurity. Hawa watu wote juu ya mahali wanatoka, they don't get recognized. We are giving that voice. Usisahau sisi ni sauti na kioo kwa jamii.
Cha jamii, yeah.
And now the jamii we represent, saizi tu ndio jamii ya Roysambu. But from December ni jamii zote za Kenya. Tuingie kila ghetto, tuingie kila ocha. Tutafute hao watu wako resilient, tuweze kuwa award. Now, Mr. and Miss Roysambu is a pilot project for our people to show them that it is possible. Mimi ni kaa CEO tu pale hivyo, but kuna watu wengi sana wanafanya hii kitu kutoka kwa media, watu kama Melton, kutoka kwa talents, tuko na watu kama Miss Githurai anatusaidia pale kwa model and coordination. Hawa watu wote, kuna watu wa the Creative Thespians Africanas wanatoka Githurai, hawa watu fanya acrobats, watakuja pale kushowcase. It's about bringing all these grassroots talents pamoja. We celebrate the Madaraka edition, the resilience of our country people.
Ah, nice, nice. Because mi kitu moja nikisikia Mr. and Miss, mi kitu yenye naongoja ni kutakuwa na wasichana wanatoshana hivi.
Warembo wako juu ni Roysambu.
Wako, tulikuwa tunaita kikombe.
Ni Roysambu ile.
Hiyo kiuno cha nyigu. So what is an expectation? What me as a fan, or rather someone who want to support, or either by either coming there, what am I expecting to see?
Good. Hapo kwa what you are expecting, maybe I can use a minute to give you a rundown of the show.
Nipe 30 juu unajua tunaweza piga story, yeah.
30 seconds. Kabisa. 30 seconds after introduction, which will be done via the national anthem of Kenya, and then our models will do a vintage collection. Pale kwa vintage collection, they are supposed to tell us Ile ya 1980s, pale twisty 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 twisty.
Wait, vintage ni Kenya tunasemanga, okay. Oh, okay.
You are supposed to tell us your resilient story using that theme. Ingia, assume wewe ni kijana hiyo miaka. Si tunashinda tukiimba sisi Gen Z tuko tofauti.
Kulala njaa ni resilience.
Lakini how do you tell it now that hauwezi chorwa njaa hapa kwa tumbo au audience waone? You must be creative about it. If it's beauty, it's beauty with purpose. Sio about tu kurembeka, kuwa na kiuno, kubeba na kubebeshwa. Lazima huku kubeba kwako kuna mahali kunasaidia watu kwa community. Tukishamaliza hiyo, Tunataka kucelebrate now the culture, na the culture itaanza na the reggae culture.
So does Roysambu has its own culture?
We don't have our own culture because we are the royal suburbs.
Okay. Oh.
Roysambu sana sana hutumika kama bedroom. Watu wana work Tao CBD, wanalala hapa.
Okay.
Watu wanafanya kazi Kiambu, wanalala hapa.
Oh.
Comrades kutoka universities ziko around.
So amwezi eka like event ya umesema it's the bedroom, like ikuwe culture yenu ni mattress.
Haiwezi kuwa juu sisi hatulali manze.
No. Oh.
Ukiingia Githurai, it's a 24 hour economy.
Ni kupitia tu.
Whether kuna stima ama hakuna, economy inaendelea juu siku hadi time kuna giza, utasikia mtu amenyongwa. Hiyo inamaanisha mboka inaendelea mahali.
Oh, kuna mtu ako job.
Kuna mtu hata lala njaa juu kuna mwenye amemgawia.
Ah, okay, yeah. Hakulipa.
Tax free, but we don't encourage that.
Yeah.
I meant to Roysambu hatulalagi.
Okay. So now I'm there, and now you have a goal, the dream, and the dream is here. It's on Sunday. It's coming on Sunday. So what time and where is the place?
Bas, hii time inataka kuensure that it's a family event.
Okay.
So it is Sunday, kuna watu wameingia church, kuna watu wameingia Madaraka edition. Saa 8 tunapatana Githurai 44 Social Hall until 5 p.m. 3 hours of nothing but the best. Hapo ni mahali na wa promise. Mimi bado mwenye kuwa host KUTV Rise Today, Art and Culture Monday. Vile sisi huwa tunachapa tunabambika. Wewe umesikia, unajua tunaendaga road show, wewe uko road show but uko virtually uko hapa hivi.
Uko huku tu ndani.
But una feeling the experience yenye tumehave.
The vibe, yeah.
Ni hiyo tunapewa watu wa Githurai.
So they should come.
Na ni free. Yeah.
Hakuna kulipa.
It's a free event. That's why tumeweza ku revamp security.
Kuna Oh.
Tuko na vijana wa community, hao ndo wanatupea security. Tuko na watu kama pale hivyo Kumalo, art Kumalo, yeye hufanya art, anatusaidia security. Tuko na Edu, yeye husaidia watu kufanya acrobat and skating, anatupea security. Tuko na chiefs wa magoons na hao watu wanaitwa pale hivyo Kapuka, tuko na vile Mato, tuko na youth leader hapo hivyo anaitwa Chege John Mbati. Hao watu wana provide security.
Basically uko na team yenye so every nisikuje nikiwa nimeshtuka.
Tuko na team imejipanga, watu wakuje tu kama kujibamba.
Oh, unajua nilikuwa nimesema nisibebe iPhone yangu nikuje tu na iPhone, but ni sawa kama umeniassure nitakuja tu.
Security ni tight. So tumeensure security iko sawa kwa watu wa iPhone na pia wale wanatumia iPhone.
Oh, iPhone na uPhone. Kuuliza before to end to the next one. If this is out of the blues, but in relation to Roysambu, if someone is hotter than you, does that mean you're cooler than them?
Ina depend na unatoka wapi.
Oh.
Hakuna cool Roysambu.
Oh. Okay.
I think I'm the coolest person kwa youths wenye najua in Roysambu.
Oh.
Ah, wengine inakuwaga ni zile stories za homondo homondo. So there is no I'm not hot, I'm hot, you are cooler.
Oh, come on.
Ah, ni hot hot.
Okay.
Hakuna kushuka.
Okay.
Ukishuka go home. Go home ni ile unasikiaga Alasi akisema narudi ocha.
Narudi huko. So the last question. A fly without wings, can we call it a walk?
Jua ifly.
Nikuuliza tu.
Hiyo ni ngumu. Hiyo imenipata.
Haiwezi enda walk kama train.
Inaweza itwa fly but ishikiliwe.
Oh, hold the fly.
Sasa itaitwa ni kuitwa tu ni house itatoka. Garden fly.
Hand fly.
Hand fly. Juu iko kwa house. Ingekuwa kwa house, ingekuwa kwa house iko there are features.
Juu haiendi mbali.
Tumesoma kwa bio. Features za house fly ni yenye iko na mabawa na hizi vitu zote. So kama ina lack hizo features na tusemi ni PWD au kiwete, then it's not a house fly.
Kuna nzi yenye ni okay, sorry. Nilikuwa nataka kuuliza but nikakumbuka ni Mr. and Miss Roysambu, yeah?
Roysambu.
So pale Githurai 44 Social Hall.
So we are promoting, we are in the Mental Health Awareness Month, and we are promoting mental health resilience through talent and creativity.
Yeah.
That's our theme. For everyone mwenye ametusupport on that. We've had KUTV supporting mental health na vijana kama sisi, ensuring that we are using this platform kufikia vijana wetu. They are part of our sponsors.
Okay.
We have Shining Hope for Communities, Shofco, who have given me a profile of being a youth leader in my community of Roysambu, Kahawa West, watakuwa pale.
Yeah.
We have Basic Need, Basic Rights, wanasema vijana wa Roysambu manze mnajituma, event itawaka.
Lazima. Okay. Speaking of mental health, in line with our topic of today, how do you take care of your mental health as Ojwang, as Vincent, and then as Ojwang? Now, Ojwang is a catapult of a lot of people. So how do you take in those?
Na kweli hilo swali ni swali gold.
Go.
Juu I told you Mr. and Miss Roysambu ni katoto ka Mr. and Miss Resilience Kenya.
Yeah.
It's because of the resilience We've been through as the youth of this country.
Yeah, for sure.
Utapata mtu kama mimi, ama young dad, bado najaribu nikazane, bado najaribu, oh, nataka niweke vitu in order, hizi vitu zote, bado nataka nikuwe leader. I'm supposed to be Roysambu MP 2027. My mental health has to be stronger than Yeah.
anything else.
So hiyo ina come with mimi mwenyewe kujipenda. Sometimes I see you writing letters to yourself through your WhatsApp status. I do go through that. Naanda na mimi narudi naanza kujiuliza, hiyo Ojwang, na wewe bana, mbona hujiandikii? Unaona, such things zinakusaidia. Every day make sure you are spending the last 30 minutes of your day to reflect on how the day was and how you can better your tomorrow. If you cannot better your tomorrow, then hapo ndio una employ the serenity prayer, sorry, that God grant me the serenity to accept the things I cannot change. Hizo vitu zote, hizo 30 minutes ni zako. Ukiamka pia the first 30 minutes usishike hata simu. Ah, ah, kaa chini.
Zako Tu, kaa chini.
Just visualize your life. Speak positivity to your life. Inasemekanaga if you speak negativity to your life, it's negativity itakufuata sana. Ukiwa wewe ni mtu wa kuamka na uko na mangori with yourself, mangori zitakufuata. But ukiwa msee peaceful, utatoka huko nje uko like, wa mtoto wa Mariam, ni nini hii unakulaga na unoni, you are just happy.
Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, lakini ipo siku.
Ipo siku.
Ipo siku.
Can cheat can die.
Can cheat can die. Ipo siku tutafanya hii kitu kwa sababu najua session yako ijatoka hapa.
Hype session.
So if someone anataka ku connect with you, it's on Sunday, but at least we have a day. Someone want to connect with you, either support you, where can they wanaweza kupata wapi?
Ah, tuko na website saizi. It's on our CBO, iko na website, it's wetv.co.ke. You can get me Ojwang' Mariam kila mahali na kwa mtandaoni. I'm a noise maker. I take this advantage ya prefect wetu wa class tulisumbuana sana o times 3 times 4 times 10. Saizi huwa nabonga.
Ukaamua hii uchukue kama talent.
Nabongaga mpaka mtu aniambie, "Ojwang, umebonga sana, tulia." So ukiingia X, Instagram na TikTok, Ojwang' Mariam. Ukiingia Facebook, mtoto wa Mariam. Unajua Facebook kwangu ni kaa ocha. Whenever nataka kuongea na watu wangu wa ocha, naingiaga Facebook. Nikitaka kuongea na watu wa uni, watu wa huku nje, naingia X. Nikitaka kuongea na corporates, NGOs kaa zangu, naingia LinkedIn. Kila social media kwangu iko na purpose.
Ojwang' Ojwang' Mariam pale.
So saizi Instagram ndio naingia ingia, nishaanza kupiga piga luku.
Aya, nimeona kali kali hiyo koti. Aya, najua inahitaji mashtaka.
Hawataki mchezo kule nje. Unajua Wakenya wanaweza kukupe pressure, wakupe pressure ujipate mahali kina Maddox, ujipata mahali ule jamaa wa Jibagajat, ujipata you are just doing mihadarati mihadarati hadi uko Mathare, but ni juu ya pressure you are going through.
Lakini sawa.
Wewe kama kijana lazima utulie, ukumbuke hukuzaliwa ukiwa mapacha. Can you start running your own race slowly by slowly and you will conquer your mental health.
Napenda hiyo, napenda hivyo. So mi nataka tusikize ngoma mbili, alafu nikuje nifanye top 5 in Africa hapa, alafu niwaachie kijana Trap Kid. Unaona huyo kijana ajua kufanya fanya mambo yake hapa.
Napenda vile unasukuma gurudumu. If there is a show that I love, ni Top in Africa. There are only a few shows zenye mimi nimeweza ku take part in hapa hivi. Na kama kuna show nime take part in na napenda, huwa napenda sana. Na moja yake ni Top in Africa. Wewe kukuwa able kuweka moto hadi hapa nikikuja nasikia, "Hey, show haijai anguka, bado iko pale."
Bado ipo.
Ni kazi kubwa sana.
Tuendelee, nashukuru.
Congrats mazee.
Nashukuru. Najua kwa Ojwang' Mariam tunaweza ongea na yeye hapa hivi hadi mfikiria ni podcast. So si podcast, ni episode ya Top in Africa. So that is tunaenda pale top 5 in Africa. There is the African songs that you guys have voted for. Remember, these songs must be an African song. So please, kama ni ya Jamaica na umekuwa ukihitaji, please iweke tu. Wacha tusikize top 5 in Africa.